Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Jifunze Kiswahili na Benardine. Katika kipindi hiki tunaangazia silabi. Silabi ni tamko moja katika neno. Mfano ba, ba. Silabi zile zinapowekwa pamoja tunapata neno baba. O, a. Silabi zile zinatupa neno oa. M, jo, mba zinatupa neno mjomba. Kisha ndwe, le zinatupa neno ndwele. Kama inavyodhihirika katika mifano hii, silabi inaweza kujengwa na konsonanti pamoja na irabu, konsonanti pamoja na irabu. Kwa mfano kwenye ba, ba tulikuwa na konsonanti ba, kisha tukawa na irabu a. Kwa hivyo ni silabi iliyoundwa kwa konsonanti pamoja na irabu. Kisha tuna silabi za irabu pekee, mfano o, a. Tuna silabi za konsonanti pekee yake, mfano m tu. Kwa hivyo m ni konsonanti pekee yake. Tuna silabi za konsonanti mbili pamoja na irabu, mfano m, mb pamoja na a. Kwa hivyo pale ni konsonanti mbili kisha tunaongeza a, mbatata. Kwa hivyo kwenye mba tuna konsonanti mbili kisha tuna irabu. Kisha tuna konsonanti tatu na irabu. Mfano kwenye ndwe kuna konsonanti, konsonanti, konsonanti kisha irabu zinatupa silabi ndwe kwenye neno ndwele. Silabi ambazo huwa ni sauti moja tu, silabi hizi aghalabu huwa sauti zote za irabu. Kwa mfano a, u, a pale embe. Kwa hivyo tayari tumeangazia silabi ambazo huwa ni irabu peke yake, au zingine zikawa ni konsonanti peke yake. Kwa mfano unaposema m tu, tumesema pale juu kuwa m ni konsonanti peke yake. Starehe s ni konsonanti peke yake. Kwa hivyo kimuktasari tunasema kuwa silabi za sauti zilizoshikana, yani konsonanti na irabu, huwa zipo, na kisha vile vile tuna mifano mingine. Kwa hivyo kukawa na konsonanti irabu, konsonanti mbili na irabu, ama konsonanti tatu na irabu, na mifano imejitokeza pale. Kwa hivyo ile inakupa mifano mbalimbali ya jinsi ya kuonyesha miundo mbalimbali ya silabi zinazotumika kuunda maneno ya Kiswahili. Asante sana. Tafadhali, iwapo hauja subscribe kwenye video hii, pale chini kuna kidude. Bonyeza usubscribe ili uzidi kujifunza mengi na nitashukuru sana. Asante.